Kwa kweli kwanza tunashukuru sana, mpaka sasa tunafuatilia mazoezi ya timu na wachezaji wote wako vizuri, na kama hivi jana tulikuwa mazoezini pale usiku, kocha alikuwa anafanya, maana yake huwa lazima kuna maandalizi. Unajua kila game huwa ina plan yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kocha mwalimu Amrouche anafanya maandalizi ya next game. Unaangalia kabisa plan ya mazoezi, unaona kabisa hii hapa ni specifically kwa maandalizi ya mechi dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo tunashukuru katika mechi ya kwanza. Unajua katika football siku zote huwa hakuna plani moja tu utakayotumia katika kila mechi. Kila mechi huwa ina plani yake. Sasa inategemea na mshindani ambaye unakutana naye. Kwa jinsi ambavyo tulivyocheza na Morocco, tuliona jinsi ambavyo Morocco waliweza kuutilize zile nafasi ambazo wao walikuwa tuseme walituzidi, na moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa ni ile red card ya Novatus. Lakini katika mechi inayofuata naamini mwalimu ameshaangalia strengths na weakness za wapinzani afu na kukame up na strategy sahihi, kwa sababu ukiangalia commitment level ya wachezaji unaona kabisa ipo juu. Moja kati ya vigezo ambavyo huwa vinatumika katika mechi kama hizi za mtoano, apart from talent ya mchezaji individually, apart from tactics discipline, tactical discipline, nidhamu ya kufuata maelekezo, lakini commitment level ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina mchango mkubwa sana katika mechi kama hizi. Kwa hiyo ukiangalia commitment level ya wachezaji unaona kabisa kwamba psychologically, yani kila mchezaji ana commitment ya kiwango cha juu, kitu ambacho kinatoa hamasa katika mechi ijayo dhidi ya Zambia. Tunaamini matokeo yanaweza kupatikana, matokeo chanya, kwa sababu kutokana na maandalizi ya kisaikolojia, alafu baadaye ndio nakuja kwenye technical na tactical aspects.
Tanzania na Zambia mnafahamiana kwa mengi, kuanzia ushirikiano wa ndani kutokana na TAZARA na vitu vingine vingi, lugha pia kuna Wazambia baadhi wanazungumza Kiswahili vizuri kabisa. Labda inakwenda kuwa mechi ya namna gani ukiangalia?
Unajua uzuri, moja kati ya kitu ambacho huwa kinafanya kinaongeza pia commitment ni urafiki. Yani kama vile tunafahamiana hivi ninavyozungumza, hata hapa hotelini tuko pamoja, tunakaa nao pamoja baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka la Zambia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinatujengea wote confidence. Yani wao kinawajengea confidence, lakini sisi pia kinatujengea confidence kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana na tunafahamiana. Ni moja kati ya kitu ambacho kina manufaa makubwa kwa pande zote mbili. Sasa kikubwa hapo huwa sasa ni mbinu sahihi, kwa sababu ndio ziko mbinu mbalimbali, lakini mbinu sahihi ambayo tutaipanga kuingia nayo katika mechi hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa na mchango mkubwa sana. Lakini kwenye confidence hapana shaka. Confidence hata ukizungumza na wachezaji unaona kabisa kila mchezaji jinsi ambavyo anatamani hii mechi, ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba hii mechi itakuwa na ushindani mzuri na uwezekano wa kupata matokeo chanya upo kutokana na kiwango cha commitment cha wachezaji.
Walivyotazama wachezaji wetu kwenye mazoezi ya jana, unawaaminisha Watanzania kwamba matokeo yaliyopita hayajawavunja moyo wala kuwakatisha tamaa?
Of course matokeo hayatakiwi kuwavunja moyo, kwa sababu unatakiwa pia uangalie unashindana na nani. Morocco of course ndio lazima ujiangalie wewe, lakini pia lazima uangalie na mpinzani. Morocco hawa robo finali, yani ndio timu ya kwanza kwenye CAF rankings. Kwenye World Cup angalia performance ambayo walio perform kwenye World Cup ya Qatar. Kwa hiyo kwa wao kwa kweli matokeo yale tuliyopata ni matokeo ambayo hayatakiwi kuwaumiza kichwa wa Tanzania, kwa sababu angalia umeshindana nani. Lakini katika hizi mechi ambazo zinazofuata hapana shaka, kwa sababu wote kama ninavyokuambia, Zambia, DR Congo ni watu ambao yani ile togetherness, ile tunavyofahamiana ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza kiwango kikubwa cha ushindani kati yao na sisi.
Okay, mpaka sasa kuna lolote ambalo mmezungumza na Novatus Dismas, kwa sababu ilionekana kwamba ameumia kwa sababu timu hiyo hiyo amepata kadi nyekundu mara mbili.
Yeah. Of course katika mchezaji huwa ni maandalizi ya saikolojia, kwa sababu sometimes pia kwenye kufanya fouls especially second yellow, unajua kuna zile fouls nyingine ambazo unaweza kusema kwa nini ulifanya foul, lakini foul ya second yellow ni foul ambayo sio, it was not intentionally. Kwa hiyo sema kwamba alidhamiria apate nani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wachezaji huwa wanatakiwa kupewa moyo kwamba dhamira yake ilikuwa ni kuzuia, ni kuhakikisha kwamba huyu mpinzani haendi. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa wachezaji wanatakiwa kuwa na uvumilivu, lakini pia na Novatus katika hili lazima atakuwa amejifunza ili yuko mbele ya safari kuwa Yaani kutambua, kuwa na maarifa zaidi, kwa sababu kadiri unavyozidi kukutana na changamoto kama hizi ndio kadiri unavyozidi kupata maarifa. Mimi nilishawahi, mimi kadi yangu nyekundu ya pili, mimi tangia nacheza mpira nimeshawahi kupewa kadi nyekundu mbili. Kadi nyekundu moja nilipewa nikiwa nacheza CDA ya Dodoma against Majimaji Songea. Sikuwa naelewa sababu ya ile red card, sielewi ile sababu mpaka leo sielewi. Lakini kadi yangu ya pili nilipewa tukiwa tunacheza Young Africans na APR Rwanda, kombe la Afrika Mashariki kule Kampala mwaka 99. Ulipigwa mpira, goalkeeper hayupo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho tayari, ulikuwa nikawa ni kama yani niko golini. Kwa hiyo nikashindwa namna ya kuuzuia, nikaongeza mkono, ule mpira nikawa vile kama mimi ndo goalkeeper. Kwa hiyo nikauzuia kwa mkono, yani niliruka kichwa lakini na mkono. Kwa hiyo refa alikuja straight red card na penalty, na ile penalty walitufunga. Lakini baada ya pale usiku kocha alinifuata kuja kunipa, mimi nilikuwa najisikia vibaya, lakini kocha alinifuata Jean Pierre, wakati ule Jean Pierre Shungu, alikuja kunifuata hotelini chumbani, ananiambia Ali, cool down, tulia, usiwe na wasiwasi, dhamira yako ilikuwa ni njema, haukuwa na nia ya kunani, ulishindwa kwa sababu uliona ule mpira unaingia wavuni, bora ushike, kwa hiyo tulia, hakuna shida. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huwa kwa wachezaji tunawatia moyo kwa sababu dhamira ilikuwa ni njema ya Novatus, akapewa ile second yellow. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa avumilie kwa sababu amejifunza, lakini huko mbele ya safari anatakiwa aendelee kufanya kazi.
Nafasi inaonekana bado ipo ya kufanya vizuri kwenye kundi letu. Unadhani nini kifanyike sasa ili tupite?
Tactically ni mwalimu kufanya analysis, technical analysis lazima. Kipindi hichi unajua huwezi kuamini, wewe unaweza kuwa unapumzika. Kipindi hichi unajua makocha huwa hawapumziki. Yaani hivi tunavyozungumza sasa hivi kocha inawezekana yuko kwenye kompyuta yake anaangalia strength na weakness za wapinzani, alafu anapanga mbinu za timu ya Taifa Stars kucheza. Kwa hiyo sasa hivi naamini technical bench, mwalimu Amruche pamoja na kina Juma Mgunda wako saizi wanaendelea kufanya analysis, kufanya uchambuzi wa aina ya mbinu ambayo tutaitumia katika mechi hiyo dhidi ya Zambia. Kwa hiyo kikubwa ni mbinu sahihi. Kwenye commitment level ya wachezaji kama nilivyozungumza, wala hakuna shida.
Okay, uwepo wa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia kidogo kinawapa hofu wachezaji wetu, kwa sababu labda wanafahamu mbinu zetu, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wako timu ya taifa wanacheza ligi ya ndani.
Wala hakuna shida. Kikubwa unajua sasa hivi huwa ni mbinu. Ni mbinu, yani mbinu za kocha zina thamani kubwa sana. Mimi hapa unaweza ukaniona, mimi ni midfielder. Nimesajiliwa CDA miaka yote midfielder. Lakini nafika kocha Jean Pierre Shungu ananipanga hali kwa center half. Cheza namba 5 hapo.
No.
Nacheza namba 5.
Mmoja pia nimeona anacheza strike kwenye timu yake huku anacheza 5.
Cheza namba 5. Cheza namba 5 ukaja Kalimalima hapa hapa Banza Shika. Kwa hiyo ni moja kati ya kikubwa ni mbinu ya mwalimu. Wewe mchezaji tekeleza jukumu hili katika eneo hili hapa. Wewe tekeleza jukumu hili katika eneo hili hapa. Kwa hiyo tunapoingia na mbinu sahihi huwa ni rahisi zaidi kupata ushindi kulikoni kusema kutegemea labda talent ya mchezaji, yani uwezo wa mchezaji binafsi. Ndio maana tactical discipline ina thamani kubwa kuliko kipaji cha mchezaji. Wewe unaweza kuwa na kipaji cha 90%, lakini mimi kipaji changu ni 15%, lakini uwezo wa kutekeleza maelekezo ya kocha mimi nimekuzidi. It's obvious kocha atanipanga mimi, hawezi kupanga wewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa thamani ya kocha, kwamba kocha is everything.
Uwepo wa mechi hizi mbili kati ya Tanzania Zambia, Tanzania Congo, unaongeza nguvu yenu na matumaini ya kuweza kufuzu au unapunguza kabisa?
Unaongeza thamani ya, yani unaongeza, na ndio sababu yani kuanza na Morocco kuna faida na hasara. Moja kati ya faida ni hiyo, kwanza tumeshaanza nao hawa wagumu, kuna kitu kikubwa sana tumejifunza kutoka Morocco. Sasa kuangalia zile weakness zilizowapatia matokeo chanya Morocco, tuweze kuziziba zile kwa ajili tunapokutana na Zambia, tunapokutana na Congo ni rahisi zaidi kuliko kama tungeanza na Zambia au tungeanza na Congo alafu mwishoni ndio tunakutana na Morocco. Kwa hiyo moja kati ya manufaa ya mechi ya kwanza kuanza na Morocco ni hayo, kwa maana tumekutana na timu ambayo iko strong na imethibitisha kwamba iko strong. Kwa hiyo kuziba ile mianya ambayo ilipelekea tukapoteza ile mechi ni rahisi zaidi kuliko tungeanza na timu nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.